Unaangalia Juu Media.
Kwa hiyo tumepita maeneo mbalimbali kwa kuangalia maendeleo ya miradi mbalimbali ambayo inafadhiliwa ni serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo tunasema ni matunda ya muungano wetu huu. Na nataka niwaambie ndugu wananchi, miongoni mwa miradi ambayo tumeipitia, basi mimi nataka niseme huu mradi huu ndio mradi mkubwa pekee. Kwa hivyo hongereni sana. Maelezo tuliyopata awali ni kwamba kwa Tanzania nzima ni maeneo matano, ndio eh?
Ndio.
Lakini kwa Zanzibar na kwa Pemba basi ni huu mkoa wa Kaskazini pekee. Hongereni sana. Mradi umetawanyika katika maeneo mbalimbali. La kuzuia maji chumvi ni eneo kubwa sana kwa kweli, mimi nimependa kabisa, wakulima kabisa.
Kabla 2016 ilitalianza kuharibika tena kwa mvua tena, wenzetu wa TASAF mwaka 2016 wakalijenga tena, na baada ya hapo wananchi wakaendelea kupata kulima na kuzalisha chakula. Lakini baada ya mwaka 2019 lilitumika, mwaka 2018 lilianza kuharibika tena na mnamo mwaka 2019 pia mvua zilinyesha na likaendelea kuleta uharibifu. Kwa hiyo mnamo mwaka 2022 na 23 mradi wa ukaingia kwenye bonde hili baada ya malalamiko ya wananchi wa shehia hizi za mjini Wingwi, Mapofu, Micheweni wa kuleta nguvu zake hapa kulifanyia ukarabati tuta hili. Kwa hiyo ukarabati tuta hili tena kwa mara hii ya mwisho ulianza mwezi wa 5 mwaka 2022 na kukamilika mwezi wa 7 mwaka 2023, ambapo jumla ya shilingi milioni 71,980,000 zilitumika, ikiwa ni pamoja na uwekaji wa udongo na ukarabati wa milango 8 ya kupitisha maji. Kwa sasa Mheshimiwa, wakulima wanaendelea na shughuli zao baada ya ukarabati huu, na kwa sasa hapana shida yote, na tunategemea kwamba mavuno yatapatikana baada ya ukarabati wa tuta hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mradi huu si wa kudumu, kwa maana wenda kuharibika, wenda waharibika. Kitaalamu wategemea kuchukua muda gani huu mpaka kuharibika tena?
Kuharibika kumaliza.
Kuharibika
Kuharibika mradi. Ili tuta.
ili tuta.
Ili tuta. Okay, labda wataalamu kwa sababu ni
Kwa sababu tumelijenga kwa udongo na udongo ni permanent, maana ukishakaa huo ndio ni ardhi imekaa imetulia hapa, haina tena tabia ya yakaflow over yakapita, haina katika. Lakini wakulima watapanda majani, kuna mpango wa kupanda majani wenyewe wakulima.
Itabidi niseme haya yafuatayo. Lengo na madhumuni ni kuona mafanikio ya muungano wetu kupitia miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini, mojawapo ikiwa ni huu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hicho alichoeleza mwenezi, ili kuweza kuhifadhi hili tuta, nadhani wataalamu wanajua upandaji wa miti humu ndani na nje kama hiyo hapo, nadhani ni muhimu sana. Hata ile minyunywe inaweza ikasaidia katika hatua ya awali. Basi nadhani tuliendeleze hili, wataalamu watusaidie, maanake mvua inanyesha na masika hayo kila muda ndio tuna matengenezo. Tutafika pahala tutakitengeneza kila siku, lakini kama miti itakuwa imo humu, nadhani inaweza ikatusaidia.
Kwa hivyo niseme kwamba tuendelee kudumisha na kuuenzi muungano. Una mambo mengi sana ambayo ulifanya nyuma, lakini na mengine ambayo yamepangwa hivi sasa kuendeleza kuyafanya. Tuna mambo mengi sana. Kwa hivyo naombeni tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, marais wetu wawili, wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo baada ya hayo niseme kwamba asanteni sana ndugu wananchi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.